Ambapo kumekuwa na mzozo wa muda mrefu kati ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC na walimu ambao wanataka kupandishwa vyeo. Baadhi yao ambao walikuwa wamepokea barua za kupandishwa vyeo wanalalamika kwamba sasa zimefutiliwa mbali. Taarifa yake Fatma Bugu.
TSC ilipotangaza orodha ya walimu waliopandishwa vyeo, zaidi ya walimu 1,800 katika maeneo kame walifurahia, ila TSC ilifuta vyeo 1864, wengi wasiamini kilichojiri.
Colleagues who were promoted in the last interview ended up again being removed from the list. So that has become a very big challenge.
Wamevunja moyo wetu, mimi mmoja wao, tukiwa tuna hiyo shida yote, alafu idara ya kuajiri walimu wanafanya hivyo.
I can simply say that was just a political philosophy pursued by some politicians to deny us our chances.
Wengine wanakiri kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 10 bila kupandishwa cheo hata mara moja.
I am yet to be promoted. I stagnated in that job group for 10 years, and I believe if this is not going to be solved, I will retire in the same job group.
Katika maeneo haya ambako kufundisha ni mapambano ya kila siku, kufutiliwa mbali kwa vyeo hivi vya walimu kumewavunja moyo sio tu walimu, bali mustakabali mzima wa elimu. Walimu katika maeneo kame hukumbana na changamoto zikiwemo ukosefu wa usalama, ukame, barabara duni na uhaba wa vifaa vya kufunza. Walimu hawa sasa wanatoa wito kwa Bunge, Wizara ya Elimu na TSC kutathmini upya uamuzi huo.
So we are calling upon the Teacher Service Commission to reconsider that decision of removing those teachers because they passed the interview as confirmed by the Teacher Service Commission.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.